Ni vein pia ambayo inarudisha damu ambayo ina oxygen from other parts kurudisha kwa heart ikaweze kupata oxygen ndio iweze kurudisha. So swali langu ni hili. Veins na arteries inapumzikanga saa ngapi? Bwana CS, huwa inapumzika? Kwa hivyo jambo ambayo tunataka kuomba siku ya leo kama ACCs ni kuwa uenhance AIs. Tulipewa hiyo AIs, wewe unajua figure ilikuwa ni ngapi, lakini for the last 10 years tangu tupewe hizo AIs haijawahi kuwa reviewed. Kwa hivyo tunaomba ikaweze kuongezwa upwards. Jambo la pili, tunaomba scheme of service ikaweze kuangaliwa. ACCs ni graduates na ile job group ambayo huwa tunaanza kazi nayo iko chini kulingana na officers wengine. Kwa hivyo tunaomba starting job group ya ACCs at least ikue K and above. Na pia tunaomba pia katika hiyo scheme of service, wakati ikifika ya promotion, ACCs waweze kuwa promoted. Na pia tumeona kuna stagnation sababu ya kukosa trainings ambazo ni compulsory. Kuna zile trainings ambazo kama ACCs huwa hatuwezi jipeleka wenyewe shuleni, tunategemea the department ikaweze kutupeleka. Kwa hivyo tunaomba hizo trainings kaweze kupeanwa kwa wakati unaofaa ili isichangie maneno ya stagnation na pia isiue morale ya officers. Mwenzangu ameongelea security ya officers ambao wako forward areas. Sisi huwa tunatembea tu na hii fimbo, hata nikikugonga nayo utasikia kitu. Kwa hivyo tunaomba kukuwe na policy ambayo ina guide officers kupewa silaha wakati wanafanya hizo forward areas. Pia tupewe licenses ili baada ya paramilitary ukiona unahitaji inaweza kukusaidia. Jambo lingine ni maneno ya extraneous and risk allowance. Kuna siku tulienda kufanya raid na my OCS, na unajua my body weight. My body weight. Kumbe tukawa tumesimamia mahali shimo imechimbwa ya kuweka mitungi pale ndani. Na ilikuwa ni mtungi ya 1,000 liters. So ilikuwa tu bahati nikaona kitu inasinka. Niliporuka ile shimo ikafunguka, tukaona kumbe ilikuwa ni pombe. So nilikuwa nitumbukie hapo ndani. Kwa hivyo zile mazingira ambayo tunafanyia kazi si vizuri sana. Kwa hivyo tunaomba, na huwa tunafanya kazi usiku na mchana. So sijui ile basic salary ambayo huwa tunapata huwa inasimamia kuanzia saa ngapi hadi saa ngapi? Kwa hivyo tunaomba tukaweze kupewa extraneous allowance pamoja na risk allowance, sababu ile kazi ambayo tunafanya si kazi rahisi, na tukaweze kuendelea mbele. So despite the challenges ambazo zimeweza kutajwa, kama officers tunajikaza kuhakikisha kazi inafanyika, si ndio? Tunahakikisha kuwa kazi inafanyika vile inafaa. Kwa hivyo kwa niaba ya lady officers ambao wako hapa siku ya leo, tunataka kukushukuru kwa ajili ya kumpandisha cheo Madam Opora. Madam Opora, Lady Chiefs, tusimame tumpatie maua yake. You are our